Mungu awabariki sana. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Anthony Mtepa, baba mzazi wa mwimbaji wa nyimbo za Injili Yohana Antony.
Amina. Yohana ametuambia kwamba mwaka 2022 kajipanga kutumika kwa viwango vya juu zaidi. Ukiwa kama baba umejipanga vipi pia kumsapoti mwanao katika eneo hilo la utumishi?
Alichokisema Yohana kwamba mwaka huu anawiwa kufanya huduma kwa ukubwa ndani ya mwaka huu ni kweli kabisa. Hiyo ni sauti ambayo tumeisikia kutoka ndani. Ni Mungu anasema. Kwa sababu huduma hii imezaliwa kwa maelekezo ya Mungu, na Mungu akisema lazima tufanye. Mungu amesema mwaka huu mtumishi wa Mungu Yohana arekodi nyimbo vile hajawahi rekodi. Kama ana nyimbo 30 manake ziwe hata mara mbili ya hizi. Kwa hiyo nasi tumejipanga kwa namna yoyote, lazima jambo hili lifanyike. Kwa alichosema ni kweli. Kwa tumejipanga kumwomba Mungu afungue milango ya fedha, kwa sababu ni gharama. Ukipiga mahesabu hapo ni hela nyingi, lakini kwa sababu kwa Bwana yote yanawezekana, tunaamini litafanikiwa. Amina.
Na ukiwa kama mzazi, labda kuna ugumu gani wa kumsimamia mtoto Yohana, kwa sababu najua wewe ni mzazi, changamoto zinakuwa nyingi katika huduma, ugumu unakuwaga wapi?
Ugumu kidogo labda akialikwa sasa, kwa sababu ni mwanafunzi, muda mwingine inakuwa ni changamoto kwenda kwenye huduma. Mfano kama hivi ukiangalia tuna mialiko mingi nchi mbalimbali kwamba aende, lakini anashindwa kwa sababu mialiko ile muda mwingine inaangukia kipindi cha masomo. Kwa hiyo nalo hilo ni changamoto, kwa sababu watu wengi wanatamani waone huduma ile ikienda kufanyika, sasa haiendi. Kwao nao wale wanaumia sana, kwa sababu kiu yao wamuone mtumishi wa Mungu Yohana. Kwa nasi kwetu pia hiyo ni changamoto. Mambo mengine ni ya kawaida sana katika huduma, kila kazi ina changamoto. Mfano kurekodi kama hivi ni gharama sana, na lakini kwa yote kwa yote Bwana anawezesha. Amen.
Na tunaona wazazi wengine wamekuwa wakiwazuia sana watoto wao katika swala zima la kuimba. Tunaona Yohana anaimba lakini pia ni mwanafunzi. Kuna wazazi kwamba mwanangu mimi wewe soma, hakuna kuimba. Hawa wazazi tunaweka katika fungu gani, ama ukiambiwa uwashauri utawashauri vipi?
Mimi nawashauri Mungu akiwa ameweka vipawa ndani ya watoto, inawezekana kabisa vikaendelea na elimu ikaendelea, kwa sababu kama hawaamini basi wajifunze. Hata kwangu Yohana ameanza kuimba akiwa darasa la 3, sasa ni form 1. Amesoma vizuri na anafaulu vizuri na kuimba, ameimba. Ukienda kwa utaratibu mambo yanaenda tu vizuri. Wanapowazuia muda mwingine wanampa shetani nafasi ya vijana wa watoto hao kutumika kwa upande wa pili. Kwa hiyo wasiwazuie, wawaendeleze. Kwa hiyo ndio ushauri wangu. Yeah.
Na tunaona imekuwa kama malalamiko mengi sana, watu wanalalamika kwamba Yohana anaalikwa katika nchi hizi jirani kama Kenya, Uganda na nchi zinginezo, lakini anakuwa kama hafiki. Mnawezaje kubalance muda ili pia wale ambao wako mbali waweze Yohana aweze kufika na kufanya huduma kwao?
Na ndio maana tumesema hivi, Mungu akijalia, mwezi ule wa likizo wa 6, hii mialiko ambayo tumepewa kutoka Kenya twaweza kuitimiza. Ikiwa nje ya hapo kipindi cha masomo inakuwa ni changamoto, kwa sababu huduma hii tumepewa utaratibu pia masomo yaendelee, kwa sababu ana ndoto pia kwenye masomo yale, kama alivyoimba wimbo wa kuaga darasa la 7, aliimba anatamani kuwa mbunge, waziri mkuu, mkuu wa mkoa. Hapo panahitaji elimu ifanyike. Kwa hiyo kipindi cha likizo tutatekeleza hiyo mialiko, kipindi cha masomo tumwache asome. Na ndio maana muda mwingine tunashukuru mitandao imekuja, muda mwingine anaweza kupata faraja hata kwa kuona mitandao, nyimbo anazoziweka kule. Kwa hata usipomuona live hivyo, lakini hata kwa kupitia nyimbo utafarijika, na wengi wanafarijika, si Kenya tu, mataifa mbalimbali, Marekani, Canada, Saudi Arabia, wengi hata wakitazama nyimbo na wanamuona anacheza wanabarikiwa hata kwa namna hiyo. Amen.
Ukiwa kama mzazi, chochote kile ambacho ungependa tukifahamu kuhusiana na huduma ya Yohana, ama chochote kile ambacho ungetamani watu wa Tanzania ama dunia nzima kwa ujumla ifahamu toka kwa Yohana.
Kitu kimoja ambacho nataka wafahamu kwamba huduma hii Mungu mwenyewe ameileta kwa Yohana kwa kusudi na kwa mpango kamili. Kwa hiyo haipo tu kawaida, ina kusudi la Mungu. Kwa hiyo waendelee kuitia moyo, waendelee kuiombea, waendelee kuisapoti kwa sababu inaleta matokeo mazuri katika kizazi hiki. Mfano ni ukweli wa wazi, na Yohana ameimba kwenye wimbo wake kwamba huduma hii imezaa watoto wengi waimbaji, na ukiangalia kweli 2016 alivyoanza huduma ni waimbaji wachache sana ambao unaweza kukuta watoto wanaimba. Lakini leo unaweza kaenda kila kanisa utakuta mwimbaji mtoto anaimba, si Tanzania si nje ya Tanzania. Tumepigiwa simu na wengi sana. Kwa huduma hii ilikuja kwa kusudi, ili watoto nao wakainuliwe katika vile Mungu ameweka ndani yao, kwa sababu Mungu anaweka kitu ndani ya mtu hata kabla hajazaliwa. Kwa hiyo si mpaka akuwe mtoto ndiye afanye maajabu. Na muda mwingine hata akina Yeremia waliitwa wakiwa watoto, akina Daudi, hata Yesu mwenyewe alianza utendaji wa kazi kwa viwango vya tofauti tangu utotoni. Biblia inasema akampendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo waendelee kumwombea Yohana kwa maombi, kwa sadaka zao, ili injili hii ambayo Bwana ameweka ndani yake iwafikie wengi. Kwa sababu si kwa uimbaji tu anaenda, kuna huduma nyingine ambayo Mungu ameweka, ikifika kwa wakati wataiona. Amen.
Ikiwa mtu anatamani kumsapoti Yohana atakupata kwa namba gani?
Okay, kwanza kabla sijataja namba, ni washukuru wote ambao walishaanza kusapoti tangu muda, kwamba Mungu awabariki sana kwa sababu wanairahisisha kazi kwenda haraka. Niwashukuru sana ndugu zangu kutoka Kenya, niwashukuru ndugu zangu wengine kutoka Marekani, kutoka Saudi Arabia kwa sadaka zao. Na wewe ndugu yangu, iwapo unataka kusapoti huduma hii ili injili iende haraka, waweza kupiga namba hizi 0757 31 59 37. Narudia 0757 31 59 37. Namba hii ni yangu mimi mwenyewe Baba Yohana. Ukipiga nitapokea mimi kwa sababu Yohana mtoto, ila ukitaka kuongea na utaongea, lakini namba waweza kutuma sadaka yako ili tutekeleze hizi nyimbo 50 ambazo Bwana amesema, na ni lazima zifanyike kwa gharama yoyote. Usipofanya Bwana atatumia mwingine. Sasa ni vizuri na wewe uwe miongoni wanaofanya. Mimi mwenyewe Baba Yohana niko kupambana kwa gharama zozote kuhakikisha jambo linafanyika kwa sababu limetoka kwa Bwana. Mungu akubariki.
Alikuwa ni baba mzazi kabisa wa mtoto Yohana. Jina langu ni Kisabela Michael na nyuma ya kamera ni Director Ami, na hii ni Madora TV pale YouTube, Madora TV, subscribe, utakuwa umejiunga kuwa mwanafamilia halisi wa Madora TV.